Nani topic za mwalimu ulimaliza juzi?
Sikumbuki kwa kweli, maana mambo mengi kichwani eti.
Tatizo lako hauji chuo.
Nakuja lakini ndo kama hivyo, unakuta nakuja alafu mambo mengi kichwani. Wewe jamaa ananizingua, wewe acha tu.
Kwa hiyo mapenzi yamekutawala ndugu yangu, punguza. Utarudi na zilo.
Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa bwana, nitasoma tu.
Wewe ndugu yangu jitahidi kuja chuo mara kwa mara, usije ukatoka na zilo. Hapa wenzetu tumekuja kusoma.
Mimi nitasoma tu.
Mapenzi yapo mama.
Nitasoma lakini sasa nimechanganyikiwa kwanza.
Haya, endelea kuchanganyikiwa mama.
Ha? Shemeji ananipigia.
Pokea. Sipokee.
Shem, vipi?
Ongea sauti.
Halo? Poa.
Samahani Mbozu hapa.
Mbozo.
Sasa
Vipi?
lile ombi uliokuwa unaniomba na kunihitaji nimekubali, lakini mimi kwenye kuhusu mapenzi sijui chochote.
Sawa, usijali. Nitakufundisha kila kitu. Bado usijali kuhusu hilo.
Basi sawa, lakini mimi ni muoga sana.
Usijali kuhusu hilo. Usijali. Si ushakuwa mpenzi wangu?
Ndio.
Nitakuelekeza kila kitu.
Sawa.
Sema utakuwa na muda sijui baadaye tuonane.
Nitakuwepo nyumbani tu.
Basi sawa, nitakuja.
Haya, sawa.
Haya, nakupenda.
Haya, asante.
Haya.
Hapa basi mwenyewe una furaha.
Nimefurahi. Sasa sikia shoga yangu. Mimi hapa naomba niende nyumbani. Hapa nikampange mama kwanza anipe hela. Alafu nikatoke. Weka kwa kutulia. Nitakusimulia kila kitu kesho.
Mimi nakusubiria.
Haya, poa, bye.
Haya, poa ndugu yangu. Oh, mimi ninge zangu ndani.
Niwancheka.
Sasa wewe mwenyewe ndio mtizama hivyo.
Kwani leo ndo nimeamini.
Mimi nini?
Wewe ni bidhaa fulani hivi. Sema nini baby? Nimeenjoy sana.
Umeenjoy. Nikwambie kitu. Usiangalie hivyo sasa. Unajua tangu hapo awali nilikuwa naamini yani hakuna kitu kitamu kama wali na maharage, lakini leo nimeonja ndio nimejua kwamba mapenzi ni matamu zaidi ya kila kitu.
Unaona sasa? Unaona? Mbona unajuta kunikataa mwanzo?
Wewe cheki ulivyoniswetisha hivi.
Ilo. Sema nini? Hapa. Nimebadilisha mada. Nataka tena.
Nataka tena.
Usiniambie umechoka.
Kwa jinsi nilivyo sweat hivi tena nataka tuendelee. Au nataka mwili mzima niloe.
Kusweti tu. Hilo jasho nafuta. Alafu nimeacha.
Umechukua au nataka nikaukiwe hadi damu ndio fly.
Nilichokuwa nataka kusema. Nataka tena.
Nimechoka mama yangu.
Hamna, nataka tena.
Halo? Mnafika saa ngapi? Hivyo unajua umenilostisha kiasi gani rafiki yangu? Nimecheleweshwa mzigo mpaka saa hizi. Mimi leo hata sijaenda kazini. Basi sawa. Nitafika hapo muda huu. Haya poa. Yaani watu wengine jamani.
Nini shida?
Unajua Unaona nimekaa tu. Ninataka kwenda kupokea mzigo.
Ndio unaonekana kama uko sawa.
Lazima mwanangu. Mama yako bila kazi si chochote.
Najua.
Yaani sasa hivi ukiingia dukani kwangu mzigo wote umeisha. Kwa hiyo ndo nilikuwa nasubiria hapa mtu ananiseti toka jana. Hawajafikisha, ndo leo wananiambia wanafika mida kama saa 10. Ndo nasubiria saa 10 mzigo ndo unafika nikapokea.
Sawa mama, lakini mimi mwenyewe pia laptop yangu imezingua.
Tena.
Imezingua tangu jana, imegoma kuwaka. Mara unawasha inazima, hata sielewi.
Sasa itabidi ipeleke kwa fundi.
Mama. Nataka ununulie nyingine. Kwanza ile nimeichoka.
Au haijaharibika?
Imeharibika.
Unatafuta mpya?
Aka. Imeharibika.
Sawa mwanangu. Ngoja nikwambie kitu. Sio kwamba unatumia hela vibaya mwanangu. Hicho ni kitendo cha kupeleka kwa fundi unatengeneza basi.
Mimi nilikuwa nataka mpya. Ila si unajua siku nyingi mama.
Sasa sikia. Mimi hapa sina hela. Mpaka niende benki. Hela nilokuwa nayo yote nimeagiza mzigo mwenzio.
Nitasubiri.
Utasubiri na uilete hiyo laptop nione hapa mpya.
Sawa.
Nione kwa macho yangu. Na ya zamani niione.
Sawa, mimi na shida nitaleta.
Enda bwana, mimi sijisikii kukaa na wewe bwana, unadeka deka mno. Hapa kuna watu nataka kuongea nao na wadai kama nini. Au umenuna?
Taka. Sijanuna.
Haya.
Okay, vipi baby?
Poa.
Uko poa eh?
Niko poa, mama umechelewa kuja.
Ah, kuna sehemu nilipitia mara moja baby, sorry. Ila sio muhimu. Vipi? Uko poa?
Niko poa mimi, niko tu fresh, nimejituliza tu hapa.
Mshikaji? Ah, okay. Baby. Sasa nilikupigia simu ukawa ushiki, nini shida?
Mimi unajua simu yangu ilikuwa silent, sijaona.
Ah, okay. Don't worry. Sasa sikia baby, kuna issue nataka tuongee kidogo, ni muhimu. Sasa unamjua James rafiki yangu eh?
Namjua.
Sasa James anapitia wakati mgumu kweli kweli. Make issue ni Salia, Salia anamchanganya. Ujue ilitokea issue fulani hivyo akawa amepishana. Sasa Salia ndo hataki kuelewa kabisa. Sasa nataka ufanye kitu kimoja baby. Wewe inabidi umfate nani? Mfate Salia, jaribu kuongea naye. James anapitia wakati mgumu sana. Baby, fanya kwa ajili yangu tafadhali. Wewe jaribu kuongea naye. Mwelekeze msela anapitia, yani anapitia changamoto kubwa yani. Sawa baby.
Au ukazingua mwenyewe James. So unajua Sally ati hawezi yani hawezi kunanili from nowhere tu azingue.
Sawa, anaweza kawa Yes baby, I know, lakini ujue, si unaelewa, anampenda hata kama alizingua kweli, ila anampenda bado. Kwa fanya kumsaidia mshikaji, fanya kumsaidia kwa ajili yangu, sawa?
Okay.
Sawa.
Nitaongea naye.
Jitahidi kadri uwezavyo, sawa mpenzi wangu.
Haya mapenzi. Itakuja kwa na uchunge bwana, tusije tukagombana, usije ukazingua mimi.
Wewe mwenyewe elewa. Ah, no baby, si unajua mimi sina mambo mengi mpenzi wangu.
Sawa, najua una, ila nikigundua.
Ah, no baby, si unajua nakuelewa wewe mwenyewe.
Nikusaidie. Haya, nishikie sasa kwanza.
Jamani.
Hizi naziweka hata mimi nilikuwa nakuja nikusaidia mama.
Uvivu tu wa kwenda nyumbani. Uende nyumbani msaidie dada kufanya kazi.
Ah, sina kusaidia kwanza alafu ndo naenda.
Kweli?
Nikimaliza kukusaidia nitaenda.
Taenda nyumbani.
Oh. Eh.
Unaona sasa umeanza kuniharibia.
Sijaribu. Ilikuwa hapo. Mama, njoo basi ndani nikwambie.
Unataka kuniambia nini tena?
Njoo, njoo. Iki.
Haya, niambie mwanangu.
Mama.
Niambie.
Mama.
Niambie mwanangu.
Mama. Nilikuwa naomba unisaidie hela.
Nataka hela.
Hata 200,000.
Ila Salha, mbona siku hizi umekuwa unanipiga mizinga ya mara kwa mara?
Hamna mama.
Au unajenga huko kwenu kwa baba yako ambapo hujui?
Hamna. Hamna mama. Kweli nina shida. 200,000 itanitosha. Hii ni mara ya mwisho. Na kuahidi.
Ha, bwana we. Kwa hapa sasa hivi toka asubuhi uongo. Labda nikutumie kwenye simu yako.
Wekee. Nitumie na ya kutolea sasa.
Umeona? Fika nyumbani. Si unanielewa? Nikirudi nyumbani nikakuta Salha haujafika. Haki ya Mungu, hela yangu narudisha.
Naenda. Hamna mama, ndo naenda sasa hivi. Kweli sasa hivi saa 9 nimo ndani.
Haya. Kuwa makini la.
Aiwa mami, bye.
Bye.
Baba, mimi nataka nipeleke shule zaidi ya yule.
Naam. Shule zaidi ya yule mwanangu. Kwa ile ni mbaya eti.
Unataka shule nzuri ya kwenda na gari?
Ndio. Ndio.
Ah, au tukupeleke ukae huko huko? Hey.
Yeah.
Au unaenda na kurudi na school bus, si ndio?
Wewe unaonekana mlipanga na mama yako eti.
Ah, jamani mume wangu, hapana.
Eti. Usome kwa bidii, so mimi natoa hela nyingi. Sawa. Bali uwe hata rais, sawa? Au unataka uwe mbunge au askari? Wewe naona wewe akili yako unawaza kuwa askari.
Unaweza kuwa askari?
Unaweza kuwa nani?
Sijui tuambie unataka kuwa askari ukamate wezi.
Ah.